Ndoto ni chanzo cha mafanikio makubwa kwenye maisha, lakini pia kwenye biashara. Kila mtu mwenye mafanikio alianza na ndoto. Njia ya kutimiza ndoto sio rahisi, inahitaji kujiamini na kujifunza kutokana na makosa. Ndoto inaweza kutimia kama utachukua hatua na kusimama imara, hata kama unakutana na changamoto na vikwazo mbalimbali. Njia ya kwanza, usikate tamaa. Kukata tamaa ni mwanzo wa kushindwa. Mfanyabiashara anayesimama imara hata akiwa na changamoto anajenga msingi wa mafanikio ya muda mrefu. Njia ya pili, usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Maneno ya watu yasiyojenga yanaweza kukuzuia kufikia ndoto zako. Mafanikio yako yanategemea mtazamo wako binafsi na sio maneno ya watu wengine. Njia ya tatu, endelea kujaribu. Kila jaribio unalolifanya linaongeza uzoefu na kukupa ujuzi. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanaendelea kujaribu hata kama wanashindwa mara kwa mara. Njia ya nne, jiamini. Kujiamini ni nguvu ya ndani inayokufanya uchukue hatua bila kuwa na hofu. Bila kujiamini, hata fursa kubwa inaweza kuonekana kama haina faida. Njia ya tano, amini unaweza. Imani ya ndani huamua matokeo ya nje. Unapoamini unaweza, akili yako inaanza kutafuta njia za kutatua changamoto na matatizo unayoyapata badala ya kuweka visingizio. Njia ya sita, usijikatie tamaa. Kujikatisha tamaa mwenyewe ni adui mkubwa kuliko changamoto unazokutana nazo. Endelea kujipa moyo na kujenga imani ya ndani kila siku.